Yangu ni kukupa taarifa na kukujuza mengi ambayo ufahamu kuhusiana na Masonic. Leo ni moja kati ya siku kubwa kabisa ambayo nimekutana nayo ndani ya Grand Lounge. Nimekutana na Mr. Nice, lakini pia Mr. Sure mwenyewe yupo humu ndani ya Grand Lounge. Utapiga nao story nyingi sana, utafahamu mengi usiyofahamu. Ni bahati kwa sababu tulipewa wiki nzima siku 7, lakini siku ya leo ya 4 imekuwa ni siku nzito sana. Nimekutana na Mr. Nice humu ndani ya Grand Lounge. Japo mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu nilikuwa na Mr. Sure mwenyewe. Sasa niko na hamu, nadhani sitomaliza kuzungumza nao. Mengi utafahamu nini ambacho kinaendelea. Tamani kujua kuhusiana na kitabu chenye mamlaka, basi baki na sisi na utafahamu mengi. Mr. Sure, habari zako?
Ni njema, karibu tena. Nakukaribisha Grand Lodge kwa mara nyingine tena. Asante, majukumu yetu haya.
Leo ugeni umekuwa ni mkubwa kwangu, nimeona ni surprise kukutana na Mr. Nice, japo alisha kuniambia Grand Lounge kuna taratibu watu kuingia na kutoka. Mr. Nice yupo Grand Lounge, kuna kazi maalum ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mr. Nice kama nilivyotangulia kukueleza mara ya kwanza, aliupdate kurudi katika sheria 12 za Mfalme Suleiman. Lakini baada ya pia kuona sheria za Afro Freemason na namna ya kurudishwa kwa sheria zile 12 za Afro Freemason ambazo zinamtaka mtu kujitambua, zinamtaka mtu awe mmoja kati ya watu ambao wataifanya dunia iwe sehemu sahihi, awe mmoja kati ya watu ambao watajitambua, watoke mahala fulani waende mahala pengine. Sasa swali lako umeniuliza la kuhusu Mr. Nice, na mimi nafikiri kwa sababu mahojiano yamekuwa ya muda mrefu, leo nitakujibu kwa shortcut tu, kwa sababu kuna mambo ya sheria na vitu vingine ambavyo nilitamani watu wengi waweze kujua. Kwa hiyo Mr. Nice amerudi baada ya kuona sheria zetu za Afro Freemason zinazomtaka mtu awe huru juu ya maisha yake, lakini awe mtu mwema pia zinazomtaka mtu awe msaada kwa jamii ya watu wengine, lakini pia aamini katika uumbwaji na pia aamini kupitia mamlaka, binadamu ni nani na anahitaji kufanya nini chini ya mlango huu wa jua. Kwa hiyo amerudi, na amerudi kwa nafasi ya Shamshia, yani mshika upanga wa nafasi ya daraja la 9, 9 degrees. Yes, kwa hiyo amerudi na tulikuwa naye kipindi cha nyuma kwenye sheria za Euro Freemason, lakini sheria zile zilikuwa kandamizi. Sasa tuna Afro Freemason, sheria zetu zinamfanya mtu yeyote awe huru kujiunga na jumuiya yetu. Kwa hiyo amerudi na tuko naye, na yeye ni mshika upanga wa madaraja 9.
Swali langu kwako kabla sijamsalimu Mr. Nice, natamani kujua kwa nini Afro Freemason umezungumza hapo kusema si kandamizi na wala haimfungi mtu, ipo kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji kuingia Masonic. Natamani kujua kwako imekuwa vipi kwa Afro Freemason kuwa ni rahisi kiasi hicho kuliko Euro Freemason ambao unasema ni kandamizi?
Yeah, kwa sababu Afro Freemasonry ndiye mwanzilishi. Afro Freemason ndiye mwanzilishi, lakini sheria zake si kandamizi kwa sababu inakupa ufahamu wa kujua mambo mengi, inakupa ufahamu wa kujitambua, pia inakupa ufahamu wa kujitoa hapo ulipo kama mwanadamu ambaye amepewa mamlaka ya utawala na mamlaka za haki, lakini pia inakufanya uwe mtu mwema, mtu bora, mtu wa kuwasaidia wengine. Lakini pia sheria hii haikufanyi usiwe na imani yako, yaani maana yake utaendelea kuwa na imani yako. Wa Afrika hizi si imani kale kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizani kwamba Afro Freemason zinaeleza Ni sheria zinazoeleza kutambua Kemet na watu wake waliokuwa na uasi, wasioamini kuhusiana na Mungu. Hizi zilikuwa ni hadithi. Mwingiliano au mwanzo wa Afro Freemason ulianza kwa kumtambulisha mtu kabla ya imani na vitu vingine kuwepo kuja Afrika. Ulianza kumtambulisha mtu na imani yake, mtu na nguvu zake, mtu na mamlaka zake, kabla ya kuja ndugu zetu hawa wa Draco. Baadaye nitakueleza nini maana ya Draco, kizazi cha Draco. Maana yake kizazi cha kwanza kuishi duniani ni cha mtu mweusi. Mtu mweusi ndio mtu wa kwanza kabisa kuishi duniani. Kwa hiyo sasa, kabla ya kizazi cha watu weupe wenzetu hawa Draco kuja, Afro Freemason ilikuwepo. Maana yake tulikuwa na imani yetu na nafasi zetu, utambuzi na ufahamu na mamlaka zetu katika utawala wa hizi sayari saba. Kwa hiyo sheria yetu ile imerudi, na imerudi kumtaka mtu arudi katika uhalisia wake. Yeye ni nani na anapaswa kufanya nini, na anapaswa kufanya nini, ili mtu ajitambue, awe na mamlaka, ili mtu asiishi katika nafasi ya kujutia maisha yake, ili mtu aifanye awe na furaha ambayo ataona dunia ni sehemu sahihi mahala pa kuishi kama watu wengine. Kwa hiyo Afro Freemason ina mambo mengi. Kwa hiyo kuirudisha si mimi tu, ni karibia nchi 24, ma Grand Master wote. Nafikiri kwenye uzinduzi wa kitabu tawaita ma Grand Master na mashamshia, wakiwemo ndugu yangu Bwana Nice, moja kati ya mashamshia ambao watashiriki kwenye uzinduzi wa hicho kitabu cha mtu na nguvu yake, yani maana yake Afro Freemason. Yes, kwa hiyo tutakuwa na viongozi wa Afrika, viongozi wa Grand Lodge zote ambao walikuwa Euro Freemason. Baada ya kuona mkakati na itikadi za hawa watu wa Draco, tutakuja kuelezea baadaye, na sheria za kizazi cha Draco Illuminati ambayo ndio Euro Freemason. Sasa mgawanyiko wa Freemason na Afro Freemason na Euro Freemason umegawanyika kwa sababu hawa Euro Freemason, Freemason ya Ulaya ndio Illuminati wenyewe, ambao ukiingia kwenye sheria za Illuminati lazima ukubali nafsi yako iuzwe. Yani maana yake utauza nafsi yako kwenye mamlaka isiyojulikana. Sasa sisi mpango wetu ni kuwasaidia watu. Mpango wetu ni kuwainua watu. Mpango wetu ni kumfanya mtu aendelee kufurahia maisha haya. Sasa wenzetu mpango wao ni kumfanya mtu awe sadaka kwa mtu mwingine, yani maisha ya mtu mwingine yawe sacrifice, wakati sisi hiyo kitu kwetu haipo. Na hata ukiangalia ndugu yangu Nice, ukoo wake uko salama, mimi ukoo wangu uko salama. Sasa tunahitaji kuwasaidia watu watoke sehemu moja waende sehemu nyingine. Watu hao hao tena sheria inakuja inatuambia ni lazima hao watu wawe sadaka za watu wengine. Ndio sheria na mamlaka za Euro Freemason. Hawa ni Draco ambao wao kwenye sheria zao wanasema wanaamini katika mamlaka yoyote ambayo inaweza kubadilisha sadaka ya mwanadamu, human blood sacrifice. Kuna mengi sana, naomba rudi kwa Nice bana.
Kabla sijarudi kwa Nice, niweke pozi kwa swali moja. Umezungumzia swala la kiimani kwa Afrika na sababu ya kurudisha Afro Freemason ni mmejaribu kutizama asili ya Mwafrika na zile tamaduni ambazo alikuwa nazo kabla ya kuingia wageni. Kwako nifahamu asili ya Mwafrika ni ipi kwenye imani?
Siri ya Mwafrika kwenye imani ni yeye na nguvu zake, mtu na mamlaka yake. Yeye mwenyewe Mwafrika, ukisoma nikikueleza kwenye code language hapa, ana asili ya mamlaka ya kuogopwa na jua na mwezi. Maana yake ni mtu anayetakiwa viumbe hai ama viumbe visivyokuwa hai, sijui nizungumze kwa lugha gani ambayo itakuwa ni nzuri, vinamtii. Maana yake mtu ameumbwa, mtu mweusi ameumbwa kuwa kwenye mamlaka zitakazo mtii. Mtu mweusi ameumbwa kwenye melanin 666. Rangi ya mtu mweusi imeumbwa kwenye melanin 666. Maana yake hata jua likizama leo mtu mweusi anaweza kuendelea kuishi kwa sababu kuna compound tatu hapo nitakuja kukueleza baadaye kwenye hizi 666 as you see hapo nyuma. Kwa hiyo sasa mtu mweusi ni yeye na nguvu zake, yeye na mafanikio yake, na yeye ndio mtu wa kwanza kuumbwa. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye uumbwaji kutoka Enki na Anunnaki, Enlil na Enki. Kwenye uumbwaji kulikuwa na siri kubwa sana ya mtu mweusi, ana nguvu kubwa sana, lakini mtu mweusi alinyimwa uhuru. Hizi zama zilizokuja zikaja zikamnyima uhuru na zikamfumba ufahamu asiwe mtu wa kujijua yeye ni nani, maana yake awe under control, mamlaka zimtawale. Ikatengenezwa sheria ambayo itakuja itamtawala, itazima zile nguvu zake, alafu baadaye nguvu hizo zitaonekana ni mambo yasiyofaa. Kwa mfano mtu mweusi akisema ama akizungumzia ama akifanya kitu ambacho kitaonyesha muujiza wote, anaonekana ni mchawi. Lakini mzungu akienda kutengeneza ndege na akifanya vitu vingine, akiingia maabara kutengeneza magonjwa, yeye sio mchawi, ni mtu mzuri. Leo tunasoma panzi ana miguu mingapi, wakati wenzetu tunasoma namna gani ya kurusha ndege. Kwa hiyo umeona namna watu walivyokuja kutufinya kwenye maarifa. We are perish for the lack of knowledge. Na kwa sababu wanataka kiti hichi cha enzi, a throne chair, kibakie kuwa cha kwao, kisirudi kwetu, kwa sababu wanajua kile ni kiti chetu sisi. Kwa hiyo hawa watu Draco, kizazi cha Draco ni kizazi ambacho nitakuja kuelezea mambo mengi sana. Sijui kama siku moja nikija nikiyatoa haya wanaweza kuniacha salama, maanake nina mambo mengi sana kuhusiana na kizazi cha Draco. Yeah.
Nitarudi kwako, nadhani kuna majibu mengine nitayapata mengi. Ni msalimu Nice. Nice, habari zako?
Nzuri sana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ndiyo, uko poa?
Niko poa na nimefika hapa Grand Lounge zaidi ya mara tatu, kubahatika kukutana na wewe, na leo imekuwa ni faraja zaidi na nimekukuta hapa. Kwanza nifahamu kwa Nice. Umepokeaje ujio wa Afro Freemason?
Nadhani kama alivyoongea kiongozi hapa, haya ni mambo yaliyokuwepo yakazimwa ama yakafichwa au ikatumika nguvu nyingi katika kuyanyamazisha, lakini kama unavyojua sisi Waafrika ni watu wa kuamini na ni watu wa kuvumilia, na ndio maana tulikuwa kwenye utumwa, lakini kadri miaka ilivyopita na kwenda tukajitoa kwenye utumwa sisi wenyewe, kwa sababu wale dragon hawajawahi kututoa kwenye utumwa, ni sisi wenyewe tulijitoa kwenye utumwa kwa kupambana, kujiamini na nguvu ambazo tunazo. Kwa hiyo ujio wa Afro ni ujio ambao ni ujio wa kukomboa mambo mengi. Mambo mengi ambayo nadhani kiongozi ana upeo mkubwa wa kuyaeleza zaidi, kwa sababu unajua tunapokuwa hapa Temple pia tuna utaratibu wa kuongea. Hakuna tofauti yote na bunge. Ndio maana bunge linakuwa na spika, lina naibu spika, lina mawaziri, lina wabunge. Unaona? Kwa hiyo tunaongea kwa utaratibu maalum. Lakini mimi binafsi nimefurahi na tunaendelea salama, na tulipofikia ni pakubwa. Kama alivyokuambia sasa hivi tuko over 24 countries in Africa ambazo tayari zimerudi pale ambapo tulitakiwa kuwepo toka mwanzo. Na kama tunavyosema kwamba kiti hiki kilikuwa ni chetu, kikajaribu kunyamazishwa na kunyang'anywa, lakini hatimaye sasa imebidi kirudi, kwa sababu hata kule kilipokuwa kilikuwa hakistahili kuwa, kwa sababu utaona hata sheria zao ni tofauti na sheria zetu.
Ni moja kati ya sheria ambazo unazipenda za Afro Freemason zimekuvutia ukasema nirudi nyumbani sasa, nirudi kwenye imani yangu.
Sijaanza leo wala jana, mwaka huu wala mwaka juzi. Kwa hiyo kusema labda ni kurudi sidhani, kwa sababu Tunachoamini ni kwamba mtu huweza kuona kuna matendo ambayo hayaendi sawa, lakini baadaye ukaja ukagundua kwamba kumbe yanarekebishika na yamerekebishika. Kwa hiyo ukiona viongozi kama wamejaribu kufanya mambo mengi, wamepigana vita, sio vita vya kupigana bunduki na nini, lakini wamepigana vita mpaka kuhakikisha kwamba at least sheria, adabu, upendo vinarudi mahali ambapo vilikuwa vinatakiwa. Ndio kama alivyozungumzia mambo ya kutoa kafara za watu na nini, hivyo ni vitu wale Drago wanafanya na ni lazima. Hiyo ndo sasa moja ya sheria zao, tofauti na sorry, tofauti na sisi Afrika, kitu hicho huruhusiwi. Unaona, ndio maana badala yake sisi tunafanya sacrifice za wanyama, si sacrifice za watu. Na hiyo inadhani kwa mamlaka nilionayo na uwezo wa kuiweka wazi, haturuhusiwi kufanya sacrifice yoyote ya binadamu. Inaruhusiwa kufanya sacrifice ya mnyama kutokana na kile ulichoomba, kutokana na nguvu unazohitaji, unaona. Lakini wenzetu, liwe liwalo, wewe ni una sacrifice binadamu mwenzio, no matter utamtoa wapi, watakuelekezaje. So hapo ndo unapoona kuna tofauti kati ya Afrika na wale wenzetu. Kwa hiyo nadhani viongozi nao wanasema wamepigana vita mingi mpaka kufika hapa mahali tulipo. Kwa hiyo mambo ya mtaani, watu wanaongea hivi, wakaongea hivi, kwenye mitandao wanaongea hivi, wanaongea kwa sababu wao, mnajua watu wengi wanapenda kubuni, wanapenda kufikirisha, lakini hamna ukweli watu wanaojua. Unaona? Na watu wengi wanajua labda chama hiki ni chama cha wachawi. Hapana. Sisi ni watu tunaoamini Mungu na tunamwabudu Mungu, na kila mtu yuko hapa kwa sababu pia yuko kwenye dini yake kama kawaida. Ni vitu ambavyo nadhani Grandmaster anaweza fafanua vizuri kwa ukubwa zaidi, lakini napenda kuambia watu, kwa wale wanaoniona mimi, basi wajue kwamba dini yangu iko pale pale, imani yangu iko pale pale. Hiki ni chama cha kusaidia kuaminishana, kurudi, kujipa mamlaka na nguvu. Na kuna wengine wanajua kuja hapa moja kwa moja unakuja kuchukua pesa, unakuja. Hapana. Lazima uwe una kazi, unafanya kazi, unajishughulisha, no matter unafanya kazi gani. Then mamlaka nadhani unapewa kutokana na ile kazi unayofanya. Lakini watu wengi wanapotoshwa hasa kwenye mitandao kwamba yani hata sijui wanakuwa wanafikiria nini, kwamba sijui unaweza amka tu asubuhi ukute hela kwenye mto. Kwa hiyo nadhani kiongozi anaweza fafanua vizuri kwenye hilo, lakini ukweli ni huo. Yeah.
Nice ana ukomo wa kuzungumza.
Yeah.
Grandmaster, una ukomo wa kuzungumza. Unazungumza chochote ni kwa sababu ya cheo, taratibu na mikakati ya Afro Freemason. Hilo ni fahamu.
Yeah, of course, kwa sababu mimi ni moja kati ya founder ambao wamejaribu sio kuutafuta ukweli. Siku moja nilikuambia nafasi yangu sikujiunga, bali niliamua kutafuta ukweli kwa kwamba mimi ndiye yule aliyetakiwa kulisi kiti cha enzi kutoka katika koo za Mfalme Suleiman, ambaye naye huyu hadithi yake ilikuja kubadilishwa, kaonekana hadithi ya Suleiman iko upande fulani, lakini moja kati ya watu weusi waliopewa nguvu ya mamlaka kubwa ya kumiliki utajiri, heshima, hekima, maarifa alikuwa ni Suleiman, na jina lake huwa hatupendi kulieleza Suleiman jina lake halisi ni nani, kwa sababu Kulitaja maana yake ni kuiweka ile sheria ya mafanikio wazi. Kwa hiyo basi, si mimi peke yangu wala si mimi ninayesema tunaamsha. Hii sio uamsho, huu ni ukweli ambao ukweli unatakiwa uzungumzwe. Ukweli kuhusiana na Afro Freemason ya Afrika unatakiwa kuzungumzwa pasipo kuvunja mikakati, mikataba wala kuvunja sheria zozote. Kwa hiyo mimi si peke yangu. Kwa Afrika tuko Grand Master zaidi ya 24 kama nilivyokueleza. Kwa nchi 24 kuniteua mimi nizungumze, na ninazungumza, nimeteuliwa nizungumze katika lugha ya Kiswahili.